Mkitaka mkubali hoja yetu, yenu ife, na tukikubali yenu tutaiua yetu. Hakuna hoja inayotukusanya sote, nyie mkaikubali na sisi tukaikubali. Ndio maana tufike mahala sasa tuheshimiane, kila mmoja afanye lake. Ingekuwa ipo hoja ya kukulazimisheni na mkakubali nyie basi, lakini hamwezi kukubali, mshakataa. Allahu yajma'u bainana, Mwenyezi Mungu atakusanya baina yetu siku ya Kiyama. Wa ilaihi almasir, na kwake ndio mwendo wa kila jambo. Kila anayekufa anadundulizwa huko mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuna tatizo gani? Tuishi hapa, halafu kila mmoja asubiri hatima yake. Hii ndio Islamic diplomacy. Ukitaka kuzungumzia diplomasia ya kuishi pamoja watu wa imani tofauti na vitendo tofauti vya kidini katika Uislamu, hizi aya na nyingine kama hizi ni mujarabu sana. Walladhina yuhajjuna fillahi, na wale wanaobishana katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Manake ile kule angalau kila mmoja akasema basi okay, wewe unaamini hivi sawa, na mimi naamini hivi sawa, hakuna mabishano. Lakini wale wanaoleta ubishi sasa. Urusi iliwahi kutawaliwa na mtu mmoja anaitwa Joseph Stalin. Alipotawala Joseph Stalin alisema hakuna Mungu ndo imani yetu sisi, wala hakuna dini. Sitaki kuona msikiti wala kanisa wala hekalu hapa. Palikuwa na misikiti akaifanya magodauni ya pamba, mahekalu akafanya magodauni ya kahawa, kwa sababu sehemu zile za Uislamu ilikuwa pamba ni nyingi. Sehemu za wale wanao mahekalu wale wanaoabudu madini mengine mabuda manani, kuna kahawa. Makanisa akasema bora yafanywe baa kwa sababu yamekaa vizuri katika namna ya kutengeneza starehe. Joseph Stalin. Na hapa alitokea kiongozi mmoja, simtaji jina lake, aliwahi kuteleza siku moja akasema Mji Mkongwe una misikiti mingi, bora mingine tungeifanya ghala za vyakula. Lakini namuhifadhi jina lake, simtaje. Na wanafikira hizo hizo za kina Joseph Stalin. Sasa ni mashaka makubwa hayo. Wanashindana katika mambo ya Mwenyezi Mungu, hawataki kuyaacha yakawa huru tena. Min ba'di mastujiba lahu, baada ya Mwenyezi Mungu kuitikiwa na watu wakamwamini na kumfata. Mwenyezi Mungu kishaitikiwa na watu, wameshakubali mitume, wameshakubali vitabu, wameshakubali dini. Unajadili nini? Kama we hutaki, baki na imani yako kukataa Mungu, lakini wanaokubali waache wakubali. Basi watu hawa hujjatuhum dahidha, hoja yao imeanguka, haina nafasi. Hoja yao imebwagwa, hoja yao iko chini ya kuwalazimisha watu wakatae Mungu, wabishane katika jambo la Mungu wakati tayari Mungu ameshakubalika katika dunia. Hoja yao imeanguka, hatuwezi kurudi nyuma tena. Wanaoamini Mungu wataendelea kuamini Mungu kwa namna yote walioamini, na wasioamini shauri yao. Habari za kulazimishana zimekwisha. Mambo haya yalikuwepo wakati wa Namrudh aliotaka abudiwe yeye, Firauni aliotaka abudiwe yeye, hoja zao zimeanguka, na wengineo na wengineo na wengineo. Hoja yao imeanguka inda rabbihim, kwa Mola wao. Wa alaihim ghadhabun, na juu yao kuna hasira za Mwenyezi Mungu, wala hum adhabun shadidun, na watakuwa na adhabu kali sana. Wasilazimishe watu kumkataa Mwenyezi Mungu. Allahu alladhi anzala alkitaba, Allah ndo ambaye kateremsha kitabu bil haqi, kwa haki, wal mizan, na kwa kipimo. Mezani maana yake kipimo. Mwenyezi Mungu kateremsha kitabu kwa haki. Vipi? Binadamu lazima wapewe mwongozo katika maisha ya dunia, kwa sababu dunia hii wameikuta, hawakuitengeneza wao. Kwa hivyo lazima wapewe mwongozo namna gani wataitumia dunia hii walioikuta.
Mwongozo huo utoke kwa nani? Kwa mwenye dunia. Kwani wewe unataka kwenda kupanga tu nyumba ya kukodi tu? Bila kukodisha nyumba hakuambii bwana, bwana, hichi choo, hili jiko, hapa dirisha hili ukifungua litaonekana, itatokea kwa jirani, huku kuna uchochoro, huku hivi. Si anakueleza ile nyumba jinsi ilivyo, kwa sababu ni yake. Wewe umekwenda kupanga. Hasa dunia hii ni ya Mwenyezi Mungu, lazima atuambie hii dunia yangu nimeiumba, tumieni hivi, tumieni hivi, hiki kiacheni, hiki fanyeni hivi. Kaitengeneza yeye. Kwa hivyo muongozo ule anauleta kwa kitabu. Mlitaka ashuke mwenyewe Mungu aanze kusema, bwana, kuzini ni hivi, ngoja nikuonesheni mfano. Atatoa vipi mfano wa kuzini? Kuuana ni hivi, ngoja nikuonesheni mfano, lakini msiuane. Haiwi. Lazima alete muongozo, na muongozo ule amkabidhi binadamu kama sisi, ili aweze kuonesha mfano wa kuutekeleza. Kwa hivyo kitabu ndio muongozo, kakiteremsha kwa haki kwa ajili ya kuwaongoza watu namna gani waishi katika dunia. Anzala alkitaba tena bilhaqi, kwa haki, wal mizan, na mizani. Hapa mizani ni nini? Kwa haki na mizani. Mizani ni kipimo, yani Mwenyezi Mungu kafanya mambo kwa kipimo, kwa wastani. Ndani ya huo mwongozo wa kitabu kaleta kwa kupima, si kwa kupitiliza likamzidi binadamu au kwa kulifanya dogo mpaka binadamu akalidharau. Kaleta kila kitu kwa vipimo. Ngoja tuchukue vipimo vili vitatu tu. Saumu kipimo kikubwa sana. Mwanachuoni mmoja akatoa istimbati katika chipusha hoja kwenye kufunga, kasema kufunga ni mwezi mmoja wa Ramadhani ndio faradhi, zilizobakia zote tunahesabu sisi ni sunna. La faradhi ni mwezi mmoja Ramadhani. Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasisitiza sita min Shawwal, man sama Ramadhana thumma atba'ahu au fatba'ahu bi sitti min Shawwal fakaannama sama dara kulla, atakayefunga Ramadhani akafuatisha na siku sita itakuwa kama vile kafunga mwaka mzima. Sasa chukulia Ramadhani imekamilika siku zake 30, halafu chukua na zile sita zitakuwa ngapi? 36. Binadamu wote wamekubaliana dunia ina mwaka mmoja wenye siku 360 na tano na robo zina mjadala. 360 kila mtu kakubali hesabu hiyo. Zile tano na robo zina mjadala. Tuchukue hizo hizo 365 na robo kama wanavyosema wataalamu wa jiografia. Asilimia 10 ya 360 ni ngapi? 10%. Yani 360 ukigawa kwa 10 unapata ngapi? 36. Sasa katika siku 360 mtu akifunga siku 36 ina maana asilimia 10 ya mwaka amefunga. Umenifahamu? 10% ya mwaka kaufunga. Na kwa hivyo ikiwa tangu amebalege mpaka amekufa miaka aliyoishi yote asilimia 10 ya utu uzima wake itakuwa kafunga, kama kufunga na masuna na kitu kingine chochote. Asilimia 10 ndio wastani wa kodi yoyote duniani. Binadamu siku zote wanasema kodi yoyote 10% ndio asilimia ya wastani. Hii vati inalalamikiwa sana na baadhi ya mataifa, na baadhi ya mataifa wameshaiondoa vati kwa sababu ni asilimia 20. Ndio maana zile kodi zinaitwa ushuru. Ushuru unatoka neno ashara, ushr, moja ya ngapi? Ya 10. 10% siku zote ni kitu reasonable, kinakubalika. Na ndio maana hata kwenye mtihani ukipata 90 katika 100 ni A, na ukipata 100 nayo ni nini? A. Kwa sababu ile 10 pale 91, 92, 93, 94, 95 mpaka 100 na ile 90 hazijapishana sana. Ile 10% mtu yote anaweza kuikosa. Kwa hivyo ukipata 90 umepata A, na ukipata 100 umepata nini? A. Ile 10% pale sio kitu kinachozingatiwa sana. Kwa hivyo ukitizama ibada ya saumu ni 10% kwa mwaka mzima. Ukija kwenye zaka ni hayo hayo, ikipanda imepanda imepanda ni 10%.
Zinazokwenda kwenye 20% ni khumsi, ngawira. Kwa sababu ngawira si zaka, mnaweza mkapigana mkapata mamali ovyo, watu wamekimbia. Kwa hivyo zinakwenda kwenye 20%. Lakini hakuna zaka inayozidi 10%. Kwa mfano mtu kalima, kategemea mvua, atatoa al-ushru, 1 ya 10. Ikiwa kamwagilia, wanazuoni wangu wamesema nisful ushri, atashuka atatoa 5 katika 100 badala ya 10 katika ngapi? Katika 100. Kwa hivyo zaka ikipanda 10% inashuka mpaka 2.5, inakuja 5%. Kwa hivyo hii 10% ndo kama vile Mwenyezi Mungu katutaka sisi tuitekeleze katika ibada yetu, 90% tukahangaike na dunia. Kipimo si kipimo hicho, kipimo. Hata ukiingia kwenye sala ukazichunguza zinakuja hivyo kwenye 10%, kwa sababu siku nzima ina masaa 24. Hebu chukua wewe dakika ulizozisali alfajiri, dakika usali ya dhuhuri, dakika usali alasiri, dakika ulosali magharibi, dakika ulosali lishai, na zote zijumlishe zile, zitakuwa muda gani? Muda gani? Alfajiri tutatumia muda mrefu, labda tuseme kusimama, ikiwa umempata yule imamu asiyesoma ina atainaka na wala asr. Chukua zile dakika zote zipime wewe, fanya makadirio. Alfajiri imetumia dakika ngapi kusali? Adhuhuri dakika ngapi? Alasiri dakika ngapi? Magharibi dakika ngapi? Na lisha. Alafu zitizame ndani ya masaa 24 zitakuwa ni sawa na asilimia ngapi? 24, asilimia 10 yake ni masaa mangapi? 2 na dakika 40 ndo asilimia 10 yake. Je, masaa 2 na dakika 40 umezitumia wewe kwa kusali sala 5? Alfajiri unaweza kusali kwa dakika 20? Usama hapa alfajiri unatumia dakika 20 kusalisha au dakika 10? Haya ndo sunna, tumefuata sunna, watu wa sunna tunasoma wasafati, tunasoma sijui Hamim Sajida, sijui kama hapa ndo zinapigwa au vipi, natolea mfano tu. Dakika zake 10. Adhuhuri inachukua dakika ngapi? 10 au 5? We tuzipe 10 sala zote. Zote 5 tuzipe 10. Tusigombane. Alfajiri dakika 10, adhuhuri dakika 10, alasiri dakika 10, magharibi dakika 10, lisha dakika 10, dakika 50. Ongeza na 10 nyingine za dua na nini, saa nzima. Katika 24 ukitoa saa moja zinabaki 20 ngapi? 23. Imefika asilimia 10 ya masaa 24? Haijafika. Hatujatumia hata masaa mawili sisi, mbali masaa 2 na dakika 40 za kuswali tu. Labda huyo ni mtu anayeswali na witri na masuna na manini na madhuha na tahajudi, akitia humo atafika hiyo 10%. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaiteremsha dini hii na kitabu hichi kwa haki na kwa kipimo. Tumefahamiana vizuri hapo? Kila kitu kimekuja kwa kipimo. Kila utakachokizama kimekuja kwa kipimo. Hata pale aliporuhusu kuoa wake mpaka 4 pamekuja na kipimo. Takwimu mpaka leo duniani zinaonesha kwamba watoto wa kike wanazaliwa wengi zaidi kuliko watoto wa kiume. Na kwa vyovyote vile, kila mwanamume mmoja akioa mwanamke mmoja, tutabakisha watu zaidi ya watatu wanawake ambao hawana waume. Bado takwimu ziko hivyo hivyo katika dunia, popote utakapokwenda, haijabadilika mpaka leo, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hivyo sheria ya kuruhusu mke zaidi ya mmoja nayo imekuja kwa mizani. Mwenyezi Mungu hakuilazimisha, haikuwa faradhi, lakini kaiweka kwenye kipimo. Kwa kila unalokwenda nalo wewe lina kipimo chake. Si Mwenyezi Mungu kateremsha kitabu hichi kwa haki na kwa mizani. Wama yudrika, na nini kinachokujulisha, la'alla sa'ata qaribun, huenda saa iko karibu. Baadhi ya wanazuoni wakiona neno saa wanakimbilia kutafsiri kiyama. Wayasalunaka ani saati ayana mursaha. Lakini si lazima kila mahala likitumika neno saa iwe kiyama. Saa inawezekana ni saa ya ushindi, saa inawezekana saa ya kifo. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawawezi kuichelewesha saa moja wala kuitanguliza saa moja kikishahukumiwa kifo chao. Kwa hiyo saa si lazima iwe saa ya kiyama tu.
Huenda saa ya kuondoka wewe duniani iko karibu, hujui. Huenda saa ya wewe kufanikiwa iko karibu, huwezi kujua. Mambo ya baadaye yako siri. Yastajilu biha, wanaifanyia haraka saa hiyo, alladhina la yu'minuna biha, wale ambao hawaiamini. Ikiwa ni saa ya kiyama, ikiwa saa ya kufa, ikiwa ni saa ya kushinda Uislamu, wale makafiri wasema haya, kama mtashinda iko siku, fanyeni tuone. Wanatoa changamoto. Wale ambao hawaamini kama iko siku Uislamu utashinda, wasema haya, fanyeni haraka basi mshinde tuone. Walladhina amanu mushfiquna minha, na wale walioamini wana wasiwasi nayo saa hiyo. Ikiwa ni ya kiyama wanaogopa wasije kukaa vibaya. Ikiwa ni ya ushindi wanaogopa isije kafika mahala Mungu akawapa ushindi ukawa mtihani kwao, wasitekeleze yale yanayotakiwa. Sisi unajua Waislamu hapa tunapiga kelele sana, tunataka serikali ya Kiislamu. Wallahi lazim, tukikabidhiwa leo serikali ya Kiislamu tutashindwa kuongoza nchi hii. Mimi nasema siku zote, Al-Shabaab si wameichukua Somalia, wameiongoza vipi? Taliban mwanzo si walichukua Afghanistan, wameiongoza vipi? Sio imewashinda mpaka sasa wanajiorganize, wanaingia tena. Msifikiri rahisi. Ikhwanul Muslimina si wamechukua Misri, kimekuwa nini? Kama hamjajipanga ndugu yangu, ndio ile ya kuoa. Kubaleghe tu hakukutoshi kuona sifa ya kuoa. Mtaimbo unasimama, uji unamwagika, basi tayari ndio uoe. Yako mambo mengi mpaka ufike kwenye ndoa. Umejipanga? Sasa unataka serikali, umejipanga kuiongoza hiyo serikali? Fatwa unazo za kutosha? Au mamufti wa fatwa pedu ndio ulionao wewe? Kau mufti wako fatwa pedu tu. Mashaka. Dunia ina uchumi, dunia ina diplomasia, ina vita, ina mahusiano ya kimataifa. Kwa hivyo neno saa tunaliacha katika tafsiri mbalimbali. Si lazima tuitafsiri saa ya kiyama, si lazima tutafsiri saa ya ushindi. Kila mmoja atizame mtiririko wa aya alivyozifahamu, alafu anaweza kuchukua tafsiri iliyomridhisha. Mimi kwenye Qur'ani kuna maeneo sipendi kulazimisha, napenda kuuacha msimamo huru. Tumefahamiana? Kwa sababu kitabu hichi hakijateremka kwa ajili yetu sisi tu mashehe, kimeteremka kwa ajili ya kila mtu. Na masahaba walikuwa wakisoma Qur'ani wote, mashehe wanasoma Qur'ani, wasio mashehe wanasoma Qur'ani, na wote inawaongoza. Na ndio maana mimi nikisoma tafsiri mbalimbali silazimiki kumfuata mfasiri yoyote. Nilivyofahamu mimi nashika nilivyofahamu. Zile ambazo wamekubaliana masahaba wote au Qur'ani imejitafsiri yenyewe sawa, lakini katika maeneo ambayo yanaweza kuwa na mijadala tofauti na yaacha yako huru. Mushfiquna minha, wana wasiwasi nayo. Wayalamuna, na wanajua anna alhaqu, kwamba saa hiyo ni ya haki, lakini vile vile bado wana wasiwasi nayo. Ala, ieleweke, innal ladhina yumaruna fi saati, hakika wale wanaobishana juu ya hiyo saa, la fi dhalali mubin baid, wako katika upotevu wa mbali. Ikiwa ni saa ya kiyama wanabishana nayo, wamepotea. Ikiwa saa ya ushindi wanasema Uislamu hautoshinda, pia wamepotea. Mwenyezi Mungu dini yake kaiweka na lazima itashinda. Allahu latifun biibadi, Mwenyezi Mungu ni mpole sana kwa waja wake. Ingekuwa anaendekeza hasira Mwenyezi Mungu, dunia ingekwisha malizika. Lakini Mwenyezi Mungu ni mpole sana kwa waja wake. Ndio maana anatokea mtu asema Mungu hayupo, halafu anaishi miaka 80 mpaka anakufa. Atokee mtu aseme nchi hii haina rais, hakuna rais yoyote nchi hii, halafu atembee mtaani mpaka kesho asubuhi. Kitakachotokea atakwenda zake jela. Na akisema msimamo wangu kwa pale pale, nchi haina rais, akapelekwa mahakamani, nchi haina rais, nini kitatokea? Lakini watu wasema hakuna Mungu, anaitwa msikitini hakuna, wapi? Msimamo wangu kwa pale pale. Na unamwona anatembea anaishi mpaka miaka 80. Kwa sababu gani? Allahu latifun biibadi. Kwani ukisema Mungu hayupo ndio itakuwa hayupo? Si umesema wewe tu.